Ni dhambi. Dhambi naichukia. Dhambi ni mbaya, itapeleka watu motoni. Dhambi itapeleka watu, na ndio maana unaona kwa maneno hayo tumesoma Wakolosai kwamba ghadhabu ya Mungu inashuka. Mtu atahukumiwa kwa maisha yake, atahukumiwa, maana matendo ya kila mtu yatamfuata siku anamaliza siku zake. Matendo yako lazima yakufuate mpaka kwa Yesu. Kwa matendo yako utahukumiwa, kwa maneno yako umekamatwa, umekamatwa kwa maneno unayosema, kwa maneno umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tuangalie maisha yetu kwa nguvu. Nasema nguvu ya maneno, nguvu ya maneno unayotamka yana nguvu maneno yako. Unapotabiri mambo mabaya utapata mabaya. Ukijitabiria mazuri na Mungu anakuona, atakupa mazuri. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Tuongeze tena kitabu kingine, Yohana 21 mstari wa 6 tu, mwanangu. Yohana 21:6 ndio tutarudi 13.
21:6.
Ndio.
Maandiko yanasema hivi.
Yanasemaje maandiko?
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo,
Akamwambia, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo,
nanyi mtapata.
nanyi mtapata.
Basi wakatupa, Wala
Ndio. Amepaa. Wakati Yesu amefufuka, watu walirudi kwenye kazi zao, wakarudi kwenye uvuvi. Petro anavua mambo mengine, anasema jamani, turudi kwenye kazi yetu tukavue. Na wanafunzi wakamfuata wengine wote, akina Yohana, wakaenda ziwani kwenda kuvua. Kazi waliokuwa wanaifanya kwanza wanaikumbuka, wanarudi tena, maana Yesu hayupo, mchungaji hayupo. Wamehangaika usiku kucha bila samaki, bila chochote. Yesu anakuja anasema, jamani, mna kitoweo hapo? Yesu anakuja kwa sura hata wao wajui, maana wavuvi kazi kawaida wanabaki na tunguo tu, nguo zote wanavua kawaida kabisa ya wavuvi. Sasa anaweza mna kitoweo? Wakasema, Bwana mkubwa, wapi? Usiku kucha tumefanya kazi, hata kasamaki hakuna. Wameacha kazi ya muhimu ambayo Yesu aliwaitia. Aliwachagua 12 akawaambia, mmoja tu ndo alikuwa amejiharibu. Wamebaki hawa. Alitaka wafanye kazi kubwa. Wakarudi kwenye mitumbwi. Wamehangaika usiku kucha, usiku kucha bila chochote. Alipokuja Mwokozi Yesu, wakati wamefufuka Yesu anawatokea, aliwatokea kama kabla hajapaa, aliwatokea wanafunzi wake mara 40. Yesu kabla hajapaa kwenda kwa baba yake aliwatokea wanafunzi mara 40. Sasa wakati akawaambia kwamba na tupeni jarife upande wa mkono wa kuume wa chombo chenu. Wakakubali bila kubishi ile neno tu, wakatupa jarife lao, kokoro kwa lugha nyingine inaitwa kokoro, wakarusha, wakaanza kuvuta. Biblia inasema hivi, hata samaki walivyoingia hawakuweza kulivuta kwa urahisi. Kwa neno la Yesu samaki wa kutosha, lakini wamekesha usiku. Nguvu ya neno, nguvu ya maneno. Yesu akatamka kitu, kama akisema Yesu, Yesu anasema nataka takasika, akatakasika mtu ukoma wote. Sasa unatafuta nini sasa? Unatafuta nini? Kwa nini uwe na maneno machafu machafu? Wokovu mgumu. Ukisema wokovu ni mgumu, kwako utakuwa mgumu kama jiwe. Nakwambia. Mre haya bagosho ule alimo mweru musumu. Bera batimo mpaka bachiri. Lindera garuru. Oche obingwera linderaga. Na wibi boko na bujingi boko. Linderaga. Obingwera. Kwa maneno kama nasema napendezwa na watakatifu walioko wapi? Duniani, hao ndio bora. Maandiko yanasema ya Mungu. Kumbe duniani hapa kuna watakatifu. Tena hao ndio bora. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yake kumbe ukiwa mtakatifu duniani unakuwa kwenye viwango vya juu vya kimungu. Kwenye viwango vya juu vya kimungu vya kiroho. Mungu anapendezwa. Mama yangu ni kusimama tu na kujitamkia mema. Mimi najitamkia mema, ndio maana hata kwenye afya yangu nasema hafi mtu hapa mpaka injili ihubiriwe.
Amen.
Hafi, mimi siwezi kufa ovyo ovyo ndo. Siku moja hii gari nilitoa barabarani hii.
Amen.
Nimekanyaga kabisa, nikafika kwenye ile matuta matuta kwa Mara road. Nikaiona imehama. Nikasema hafi mtu hapa. Nikaenda kusimama kwenye machaka huko. Kilomari mhora wikwara kwa gumwene.
Amen.
Nungaro changi. Nunga nyamu miparapara no pura safari.
Nisema afi mtu hapa. Mimi bado nataka kuhubiri injili alafu nataka kunitoa roho yangu mapema. Hamuna. Oh, no kanyama no mwinja mu masaka. No ntoro mwi barabara ngore sunya koja moja tijage. No chena ngwe mpaka uko na chaka no kashoka. Temhola. Jamani, haleluya. Nilitamka hafi mtu hapa. Atewo kucha. Natare no akolomera injili Kiloma. Sasa kila siku mimi nalebo nengwa kono hii amana kukubita mama. Hii lebo satweri mwariko ni maraho. Nikuko maraho. Yaani wewe unaona kwamba yani unajitabiria kufa kabisa. Ango liko ni maraho ili busatu. Liko makaka ya. Mbona unakuwa na imani mbovu ya namna hiyo? Mtu wa Mungu anasema mimi ni kiumbe kipya. Baba nabo satu kumwabo. Bana bona mara na mara wakika kocho kocho kwisha. Kwa Yesu nure na mara wocha kike echa dogike. Biyo kuyocha kokocho kokocho. Hange obuka hange. Muni rora tena mara mchini. Muni rora ngo mleni bana. Naricha nari kokocha. Aroko buka. Naribuka nari kokocha. Hange naja munirore. Runyanda tutwa nareko wira. Tekere ojo haya sagara. Haleluya. Najitamkia mema. Natamka mema, haleluya. Natamka mema, natamka uzima, natamka afya. Maana ni Mungu ametamka maneno haya. Hakuna haja ya kushimeza bakosha, bakosha nanoga, hakuna cha kunoga. Utwanja diro mpaka mpende dada. Tulishimiza sasa. Tamka maneno ya uzima, maneno ya afya. Jitamkie afya, jitamkie maisha marefu, jitamkie mafanikio katika maisha yako. Usitamke maneno ya kukuua mapema. Yaani siku hizi kuna magonjwa kabisa, ma pressure mama. Mbona unanetile pressure? Mimi wako ile pressure. Hayo maneno, magonjwa mengine mnayaomba wenyewe kwa kutokujua. Siku hizi na pressure, yani sipika sikiria. Moyo unafanya tu tu tu. Kwa hiyo wewe moyo tulia kwa Bwana. Kwa jina la Yesu. Mimi sina pressure. Kataa kuwa na pressure, kataa. Kataa. Ili uishi maisha marefu.